Naam.
Tunafahamu kwamba tangia kocha mkuu mmeachana naye Romain Folz, timu ipo chini ya Mtumbadi Patrick Mabedi. Nafahamu kwamba ni muda mchache tangia
Samahani, umesema mtu mbadi?
Mtu mbaya.
Haya.
Yes, nataka uniambie Kamwe kwamba kwa huu muda mfupi ambao Patrick Mabedi yuko na timu, unaweza ukawaambia wana Yanga kwamba kuna kitu pengine kimebadilika kutoka kwenye ile Yanga ambayo ilikuwa chini ya Romain Folz na hizi siku mbili ambazo kocha amekaa na timu, kuna kitu cha tofauti watu wanaweza kwenda kukiona kwenye hiyo mechi ya Jumamosi?
Umeuliza swali la msingi sana Ashraf, na hili ni muhimu wale ambao hawajui mpira wakalifahamu, lakini wanaojua mpira naamini bila hata wewe kuuliza, bila mimi kulisemea, walikuwa washafahamu. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu hakuna mwalimu, hata kama angekuja hapa Pep Guardiola siku tatu ukategemea kwamba alete muujiza mkubwa wa kwenye timu. Kwenye football hilo haliwezekani. Anachoweza kuimplement Patrick Mabedi ni kuanzia pale ambako tumeishia na kuongeza kidogo, lakini cha kwanza ni issue ya saikolojia, cha pili ni issue ya motivation, cha tatu ni mpango kazi wa kwenda kutekeleza yale ambayo tunakubaliana basi. Lakini utegemei kwamba mwalimu atakuja pale timu yakuta inacheza na mabeki wanne icheze na mabeki watatu, alafu mazoezi ametrain siku mbili siku tatu, huko takuwa ni kujipiga mwenyewe risasi ya mguu. Hawezi kufanya hivyo, na football hilo jambo alikubali. Na hiyo ndiyo reason ambayo katika tathmini ambayo ilifanyika tukasema kuna kipande cha saikolojia, kuna kipande cha motivation. Kipande cha motivation, mwalimu ana play part yake, viongozi wana play part yao, lakini mashabiki wana part ya kuplay. Kuna sababu kwa nini shabiki aliitwa mchezaji wa 12, anaongeza morali, anaongeza nguvu kwenye 11 wanaokuwa kwenye pitch. Tukasema hawa washabiki wa 12 hawa wana ulazima pia na wao kwenda kuchangia, watakuwa na pasenti yao wa kuitoa timu kutokea pale ambako ilionekana performance yake Malawi na ibadilike performance yake hapa Benjamin Mkapa. Ndio maana tunataka uwanja ukishajaa na wanayanga wakija na morali kubwa na hamu kubwa ya kuishangilia timu yao, tayari tuna faida ya kuwa na mchezaji wa ziada kwenye uwanja ambaye atawamotivate vizuri hawa wachezaji kwenda kufanya kazi ule mpango ambao mwalimu amekuja nao. Kwa hiyo Patrick Mabedi hatujampa pressure yoyote, yuko comfortable na anaweka plani zake zile ambazo ni sahihi kwa kuboresha kile ambacho tuko nacho, alafu tuende tukafanye kazi yetu inshallah.
Kuzungumzia mchezo huo ambao mnaenda kucheza kesho kutwa hapo, labda kuna vitu gani ambavyo, kwa sababu Ali ni mchambuzi pia, katika upande wako wa technical point of view, kuna vitu ambavyo mechi ya kwanza mnahisi hamkuvifanya kwa usahihi, mnahitaji kuvirekebisha ili kuvifanya kwa uzuri zaidi au kwa usahihi zaidi ili kuweza kuwatoa hawa kina Uchizi Vunga?
Ukiangalia mechi ya kwanza, sio kwamba hatukutengeneza nafasi. Jibu ni kwamba hatukutumia nafasi tulizotengeneza. Maana yake concentration ya wachezaji kwenye pitch haikuwa kwenye asilimia za juu. Ndio maana tuli create nafasi nyingi tena kwenye final yard, yani kwenye six board, ile box ya sita ile ya timu pinzani. Tulitengeneza nafasi pale, lakini hatukujaliwa kuweza kuzitumia. Kwa hiyo ukitazama ule mchezo vizuri, kama tungekuwa na high concentration nzuri, tungeweza kufunga hata goli tatu, goli nne. Lakini ndio football, kuna siku unaamka vibaya, unashindwa kupata matumizi mazuri ya nafasi zako. Kikubwa ni kwamba Yanga iliteleza, Yanga haijaanguka. Tunakwenda kuinuka Jumamosi Benjamin Mkapa.
Okay.
Na ambacho mimi nimekichukulia kwenye upande positive, namna ambavyo Yanga imejadiliwa, namna ambavyo Yanga imesemwa, inazungumzwa kwa dimandi kubwa kwamba ni timu ambayo sasa imetakiwa kufanya vizuri zaidi kwenye kila mchezo, which is very positive kwetu sisi.
Yeah.
Lakini la pili ni namna ambavyo sasa watu walikuwa wanasubiri labda Yanga ifungwe tu, kila mtu atoe dukuduku lake moyoni. Yaani utafikiri kwamba Yanga sasa imeshakosa ubingwa, Yanga sasa imeshatolewa Champions League, Yanga sasa imeshakuwa na msimu mbaya. Kumbe ni mechi moja tu Yanga imefungwa na Silver Striker. Ndio maana nikawaambia wana Yanga juzi kwenye press conference, sikilizeni kwa makini maoni, sikilizeni kwa makini uchambuzi ambao unafanyika na baadhi ya watu. Kuna uchambuzi wenye maana na kuna uchambuzi ambao umebeba chuki ndani yake. Unafungwa mechi moja, watu wanazungumza kama season imekwisha, kama Yanga ndiyo mbovu, kama wachezaji wote hawafai. Lakini football, umepoteza mechi moja, Una nafasi ya kuinuka kwenye mechi inayofuatia na msimu ukawa sawa. Sio kwamba tuko nje ya Champions League, tumepoteza mchezo wa kwanza tena wa ugenini. Tuna nafasi ya kucheza vizuri nyumbani na kufuta hiyo historia ya ugenini, lakini namna ambavyo imewekwa ni kama msimu wa Yanga umeshaharibika.
Okay.
Mimi naamini kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakwenda kushinda Jumamosi inshallah. Tukishashinda hapo tutarudi kwenye mechi ya ligi kuu, tutashinda tena, alafu tutakuwa tuko sawa. Tutakuja kuulizana haya maswali ambayo leo hii wengi wamejadili kwamba Yanga imeshaanguka msimu huu. Kumbe Yanga imefungwa tu mechi moja ya ugenini.
Ali Clementino vipi hali yake? Yuko amerecover vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa?
100% yuko fiti kama chuma.
Okay.
Yaani hapa sasa hizi nasubiriwa tu mipango ya Patrick Mabedi, akiona ana fit kuanza atampa nafasi ya kuanza inshallah. Akiona ana fit kutokea bench atampa nafasi ya kutokea bench.
Na vipi situation ya Musa Bala Conte? Make tumekuwa hatumuoni mara kwa mara akicheza. Yuko full fit au ana matatizo ya kifamilia?
Hapana, yuko full fit. Yuko full fit 100%. Sio Musa Bala Conte peke yake. Hata Shua Boy hujamuona akicheza. Hata Faridi Musa hujamuona akicheza.
Yeah.
Hata Dennis Nkane hujamuona akicheza. Lassine Kouma pia hajapata muda wa kutosha kucheza. Kwa hiyo it depend na mahitaji ya mechi na mpango wa mwalimu. Wote hawa ni wachezaji wa Young Africans. Itakapotakiwa kutumika mmoja kwa mpango wa mechi atatumika. As long as wote wako fit, sisi tunasema alhamdulillah.
Miongoni mwa watu ambao huwa wanahudhuria mazoezi ya Yanga karibu kila siku ni wewe. Vipi hali ya vijana?
Sasa hivi
Unaona wako motivated, wanaitaka mechi kwa 100%?
wachezaji wetu wana utayari mkubwa. Kitu ambacho viongozi tumezungumza nao ni kuto kuishi kwenye pressure hii ambayo inatengenezwa huko nje ya uwanja. Wao wabakie na focus yao na lengo ni kwenda kwenye hatua ya makundi. Wanajua mpaka sasa hivi tuko nyuma kwa goli moja, lakini tunacheza kwenye ardhi ya nyumbani, tunacheza kwenye uwanja ambao unatakiwa utupe matokeo mazuri. Watakuwa na support 100% ya mashabiki wao, lazima wakapambane. Hilo wanalifahamu na wana huo utayari. Jana kumekuwa na session moja nzuri sana, leo kutakuwa na session nyingine na -1 kesho itakuwa ni session ambayo inapungua kidogo intensity kwa ajili ya kuweka fresh vijana kuelekea kwenye mechi. Kwa hiyo wako tayari, motivation iko vizuri na wanasubiri kwa hamu siku ya mchezo ifike inshallah.